Naam, shukrani sana kwa kuendelea kutazama NTV Wikendi. Miaka nenda miaka rudi, kampuni ya NMG imeonyesha ubora wake katika kukienzi Kiswahili kwa kupeperusha habari za utendeti za NTV na kuchapisha taarifa katika gazeti la Taifa Leo kwa lugha hii tukufu. Mtazamaji, tangu Ijumaa tarehe 7 ambako ulimwengu uliadhimisha siku ya Kiswahili duniani, imekuwa wikendi ya kudhihirisha mapenzi kwa lugha hii teule katika jumba la Nation. Mwanahabari wetu Vera Mora alizungumza na waliotia fora katika kujitosa kwenye kinyang'anyiro cha kuadhimisha siku hii hapa NMG.
Ni chapakazi ofisini, lakini vilevile ni siku ya Kiswahili kujihisi nyumbani na kuenziwa. Na mwenzangu ana hisia zake kuhusu nafasi ya Kiswahili.
Jina langu ni la Kiswahili, mila yangu ya Kiswahili, nala, navaa, naishi Kiswahili kama unavyoona, na najivunia kwa Mswahili na nitazidi kukienzi Kiswahili kwa sababu ni lugha tukufu, ni lugha nzuri. Kusema kweli, nafurahi sana na shirika letu la Nation Media Group limeipa lugha ya Kiswahili kipaumbele, kwa sababu tuna siku ambazo pia tunajaribu kudumisha Kiswahili.
Kwenda Uswahilini ni upakuliwe vya kudondoa mate mdomoni.
Mchele wakati unapotaka kupika, unatia mchele wako kwenye uteo. Huu uteo ni uteo asili. Baada ukisha kuna nazi kwenye mbuzi yako, unaichukua nazi yako unaitia hapa ndani, kisha unakamua. Ukikamua humu, hichi kifumbo kitakutolea tui. Tui ambalo utatumia kupika mchele wako. Utapika wali wa nazi au maharagwe ya nazi, mahamri, mbaazi, upendacho. Chombo chako cha udi, waeka mkaa wako hapo, na huu ni udi watia hapo. Ukitia hapa utatoa harufu hivi kidogo. Ikiwa makaa na moto, watia udi wako hapa. Ukishatia, waeka nguo yako vizuri ili nguo ipate kunukia vizuri.
Usikose uhondo wa taarifa na vipindi vyetu kwa njia ya mbashara hapa NTV. Na kuacha na msemo, unene na wembamba ni bidii ya mtu, lakini ufupi na urefu ni majaliwa ya Mola.
Kumbuka, Nation Media Group ndio kitovu cha lugha ya Kiswahili barani.
Kwa maana sisi ndo kitovu cha Kiswahili, tukikuletea matangazo na habari kemkem. Maana Waswahili wasema kila mwamba ngoma huvutia kwake.
Aligonga gogo tukasikia mlio, na sasa mchakato mzima ndani ya shirika hili la NMG umekamilika. Ni kipindi cha Lala Salama, lakini wanasema aendaye mwituni hakosi kuni. Sasa mwito wako uwe ni shirika hili la NMG kulitegemea kwa kuni. Kuni ziwe ni kujifunza Kiswahili kila siku. Vera Moraa, NTV, Nairobi.
Naam, endelea.